Hey, Raila sasa ndio wako bedroom State House.
There is a difference between knowledge and blessing.
I had not slept for 2 nights.
Sasa wewe bado unajiweka pressure ya siasa ya nini? Hii siasa wachana nayo. Hata mimi nimeinua mkono.
Na mimi nataka niwahakikishie
Upepo ikielekea huko chini, wacha iende.
ya kwamba
When we issued the statement that we issued 2 days ago, we said that any member of ODM who's made themselves available for joining or appointment to government would be doing that in the individual capacity and without the blessing of the party.
Imechukua watu wanaoitwa Gen Z kutambua kama Kenya inaweza kuwa Kenya ambayo haina ukabila.
But today we face a clueless, rudderless, leaderless, planless, disorganized opposition. Liwe liwalo, wafunge barabara, wafunge twende kanisani, haturudi nyuma na hatubanduki.
Ati Kenya is the only country ambayo you're fired for a position and rehired in that same position.
Ndiyo. Yes. How?
Na ulikuwa umekuwa fired.
Yes, how?
Bram Mololo.
How?
So I want to assure them that there is no retreat, there is no surrender. We are marching forward. Kwa hivyo haya mambo madogo madogo wanajaribu hayawezi kutuzuia.
Hakuangalia tabaka za watu zinatoka wapi, hawakuangalia wanasiasa wao ni nani. Walikuja kuzungumza matakwa yao kama Wakenya.
Mimi nataka niambie hawa watu, ni kama William Ruto haja understand hawa watu.
Haina dini, haina rangi, haina tofauti yoyote. The people that took to the streets, watu ambao wameenda mabarabarani, hawakuangalia dini ya mwenzao, hawakuangalia kabila, hawakuangalia rangi, hawakuangalia vyama vya kisiasa.
Gen Z.
Hawa vijana.
Na ni kama pia hajapiga hesabu, aji understand vizuri.
Ndiyo. Ni kweli?
Kwa sababu Bram, hawa wa Kenya, the reason why walienda kwa streets, the reason why vijana walipigwa risasi, the reason why vijana wadogo ambao ni watoto wetu walikuwa na ujasiri na wakasema raundi wanaenda kukomboa nchi yetu, ni kwa sababu ya hawa watu ambao wamerudishwa kwa cabinet.
Yes. Ndiyo. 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 Yes.
Na sisi hatuna budi bali lazima tuwapatie hongera ya nguvu katika dhati ya moyo wetu. Na pia tuseme ni funzo ambaye tumesoma sisi ni kwamba iko uwezekano Kenya inaweza kushikana bila ukabila, bila tabaka mbalimbali, bila udini, hata kuangalia rangi.
Imagine.
Na mimi nikasema William Ruto ni mtu wa heshima sana. Ile mambo amefanya kufutilia mbali baraza la mawaziri, amefanya kitu ya maana.
Yes.
Kumbe ilikuwa ni PR process.
Yeah.
Kumbe ilikuwa ni ngamwaya.
Vita.
Kumbe ilikuwa ni kipindi.
Going forward, we will protect the nation.
Aya.
Kumbe ilikuwa ni story. William Samoei Ruto.
Yes.
Next Tuesday.
Aya.
We are ready for Tuesday. We are ready for Tuesday.
No, Brian Weke.
We are very, very ready for Tuesday.
Because easy.
Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy, because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation.